Mpya, na ninatumai pia kuwa utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Ninaweza kukumbuka nikiwa mwanafunzi wa seminari nilienda kituo cha wanafunzi kuangalia matangazo ya kazi kutoka makanisa kote nchini waliohitaji mchungaji. Kila baada ya siku chache ningeenda kule kuchanganua kadi hizo 3 kwa 5. Vema, tatizo lilikuwa kila moja ya makanisa hayo yalitaka mtu mwenye uzoefu wa miaka 3 hadi 5. Na tena na tena ningesoma kifungu hicho kidogo hata kutoka kwa makanisa ya watu 50. Vema, walitaka mchungaji mwenye uzoefu wa miaka 3 hadi 5. Lakini mimi sikuwa na huo uzoefu. Kwa hiyo sikupata hata moja ya kazi hizo. Mimi na mke wangu tulijikuta tukianzisha kanisa kutoka mwanzo kabisa, na bado nakumbuka miaka 5 baadaye, kanisa letu lilikuwa na watu zaidi ya 500 wakihudhuria, na ilinipiga kwamba sasa nilikuwa na uzoefu wa kutosha kuwa mchungaji wa moja ya yale makanisa ya watu 50. Hatimaye nilikuwa na uzoefu wa kutosha. Sikuchukia mchakato huo bila shaka, kwa sababu Bwana alitumia hilo kutuongoza sisi kwa njia tofauti, mahali tofauti. Muda fulani uliopita nilisoma kuhusu kanisa lililokuwa linatafuta mchungaji na walitaka awe na ujuzi mzuri wa mawasiliano, awe makini na mambo madogo madogo na awe na ustadi katika kupanga mambo. Kanisa hili, kwa kusema ukweli, lilikuwa linaangalia zaidi ujuzi wa mtu kuliko ujumbe wake. Kwa kweli hata hawakuorodhesha kwamba alihitaji kujitolea kwa neno la Mungu. Sasa usielewe vibaya. Uwezo wa shirika na mawasiliano na uzoefu, hizo ni sawa tu, lakini nashangaa jinsi kanisa lile lingejibu ikiwa mtume Paulo angewatumia wasifu wake, na wasifu wake ungesema kitu kama, mimi si mzungumzaji sana. Ninateseka na mapungufu ya kimwili. Katika kila mji ninaosafiri kwenda, mara kwa mara ghasia huzuka. Mimi niko gerezani, lakini ninapenda kuhubiri Injili kwa Yesu. Sidhani kama Paulo angepata simu kutoka kwa makanisa mengi leo. Kwa sababu ya kujitolea kwa Paulo kwa Injili, hata hivyo, anakaribia kuwa na athari kubwa sana kwa kanisa lililoko katika mji mdogo uitwao Kolosai. Na leo tunaanza safari hapa katika barua ya Paulo kwa kanisa hili. Paulo anasema hapa katika mstari wa 4 kwamba amesikia kuwahusu. Anaandika, basi tangu tuliposikia juu ya imani yenu katika Kristo Yesu na juu ya upendo mlio nao kwa watakatifu wote. Basi Paulo anaendelea kuwaambia hapa kwamba amekuwa akiwaombea, na hilo lazima lilikuwa la kutia moyo sana kwao. Anaandika hapa katika mstari wa 9 kwamba alikuwa akiomba ili wajazwe na maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima yote ya kiroho na ufahamu, ili waenende kama inavyostahili mbele za Bwana, wakimpendeza kabisa, wakizaa matunda katika kila tendo jema na wakiongezeka katika maarifa ya Mungu. Wow, hiyo ni sala ya aina gani kwa kanisa la mahali? Unajua, hiyo ni sala nzuri ambayo unaweza kuombea mwenzi wako, watoto wako, au mchungaji wako na kanisa lako mwenyewe. Sasa pamoja na hayo, Paulo anageuka kutoka kwa maombi kwa ajili ya Wakolosai na kuelekea utu wa Kristo, na haya ni maelezo ya kushangaza ya Yesu Kristo hapa. Unataka kujua Yesu Kristo ni nani? Naam, huna haja ya kuangalia zaidi ya hapa hapa. Paulo anaenda kutupa maelezo 7 ya Yesu, na ya kwanza ni hapa katika mstari wa 15 ambapo Paulo anaandika hivi: yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Sasa neno mfano hapa lina maana ya uwakilishi na pia udhihirisho. Biblia inatuambia kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na ingawa si kikamilifu, tunamwakilisha Mungu kwa dunia yetu leo. Lakini sikiliza hili, Paulo haandiki hapa kwamba Yesu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, bali Yesu ndiye mfano wa Mungu. Yeye tayari anamwakilisha Mungu kikamilifu.
Unakumbuka Yesu aliposema katika Yohana 14:9, yeyote aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa maneno mengine, Yesu anasema, mimi ndiye udhihirisho wa kimwili wa Mungu wa milele. Sasa hapa kuna maelezo ya pili katika mstari wa 15. Paulo anaandika kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Sasa kuna madhehebu mengi ya kidini huko nje na harakati za kidini ambazo zinajaribu kutumia kauli hii kuthibitisha kwamba Yesu aliumbwa kwanza tu, kwamba hakuwa wa milele. Basi neno ambalo Paulo anatumia hapa kwa mzaliwa wa kwanza linamaanisha yule ambaye ni mkuu, yaani wa kwanza kwa umuhimu. Hivyo Paulo anasema hapa kwamba Yesu ana kipaumbele juu ya viumbe vyote. Yeye ndiye Prototokos, hilo ndilo neno, juu ya kila kitu. Ana mamlaka ya juu kabisa juu ya viumbe vyote. Sasa mtazamo kwamba Yesu alikuwa tu mwanadamu aliyekuzwa kwa sababu alikuwa mtu mwema, mkamilifu hata, badala ya kuwa Mungu mwana wa milele, huo unatokana na Wagnostiki wa mwanzo. Hao walikuwa walimu wa uongo waliokataa uungu wa Kristo. Muda fulani uliopita nilipokea barua yenye kurasa 10 kutoka kwa mtu aliyesumbuliwa na mafundisho yangu kuhusu uungu wa milele wa Yesu, kwamba alikuwepo kabla kama Mungu mwana kabla hajazaliwa na kupewa jina Yesu. Sasa aliorodhesha mstari huu hapa katika Wakolosai kama ushahidi kwamba basi Yesu alikuwa tu kiumbe wa kwanza kuumbwa na alikuwa tu mwanadamu wa kawaida. Naam, ingawa mtu huyu hakujua nini maana ya prototokos, na hiyo ni sawa, alichopaswa kufanya ni kutazama mstari unaofuata. Mtu hawezi kufanya kile ambacho Paulo anafichua hapa katika maelezo yake ya tatu ya Yesu Kristo. Hii hapa. Yeye ndiye muumba wa kila kitu. Paulo anaandika katika mstari wa 16, kwa maana kwa yeye, yaani Yesu, vitu vyote viliumbwa mbinguni na duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni enzi au mamlaka au watawala au wenye nguvu. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Hivyo, ingawa Yesu alizaliwa kwa muujiza katika jamii ya wanadamu na kupewa jina Yesu katika wakati fulani, alikuwepo kama Mungu mwana tangu milele iliyopita, kwa hiyo hakuwahi kuumbwa. Yeye ndiye muumba. Basi fikiria ufunuo huo wa kushangaza unaporudi kwenye Mwanzo sura ya 1 na mstari wa 1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. Paulo anasema hapa katika Wakolosai saa 1 na madakika 16 kwamba Mungu wa uumbaji ni Mungu Mwana, Yesu, ambaye tangu milele iliyopita ni Mungu Mwana. Yeye ndiye aliyesema maneno haya, iwe nuru. Kuanzia makundi ya nyota hadi wanyama hadi jamii ya wanadamu, Yesu ndiye aliyeyazungumza yawepo katika Mwanzo sura ya 1. Yesu alikuwa akizungumza wakati uleule tuliorekodiwa katika sura hiyo nzuri sana mwanzoni mwa Biblia. Yeye ni Mungu muumbaji. Sasa Yesu hakuumba tu ulimwengu. Paulo anaendelea kutuambia katika maelezo haya ya 4 kwamba Yesu anashikilia kila kitu pamoja. Aya ya 17 inasema, yeye yuko mbele ya vitu vyote na katika yeye vitu vyote vinashikamana. Sasa dunia ya sayansi inaweza kuelezea nguvu kubwa ya nyuklia wanavyoita, inayounganisha atomi pamoja, lakini Biblia inafunua kwamba nyuma ya nguvu yoyote ya asili inayoshikilia vitu pamoja ni nguvu ya Yesu Kristo. Na niambie mpendwa, kuna siku inakuja ambapo Bwana ataachilia mshiko wake. Mtume Petro anasema kwamba hii itakuwa hukumu ya mwisho katika 2 Petro sura ya 3 mstari wa 10 hadi 13. Petro aandika kwamba kama bomu fulani kubwa la atomiki, mbingu zitapitilia mbali kwa mgurumo na miili ya mbinguni itateketezwa na kuyeyushwa. Itayeyuka tu. Kufuatia hukumu hii ya mwisho, Biblia inatuambia baada ya ufalme wa milenia, Bwana ataenda kuumba ulimwengu mpya, mbingu mpya kabisa, makundi mapya kabisa ya nyota na dunia mpya kabisa. Hayo tu ni katika Ufunuo sura ya 21. Sasa hapa kuna maelezo ya tano ya Yesu. Paulo anaandika katika mstari wa 18 kwamba Yesu ndiye kichwa cha kanisa.
Hivyo Yesu si tu mbunifu mkuu wa uumbaji wote, bali pia ndiye mchungaji mkuu wa kanisa. Sasa Paulo anaongeza maelezo mengine hapa katika mstari wa 18 kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Kwa maneno mengine, Yesu ndiye wa kwanza kufufuliwa kutoka kwa wafu akiwa na mwili wa utukufu ambao hautakutana tena na kifo. Yesu ndiye ahadi kwako na kwangu, mpendwa, kwamba sisi pia tutafufuliwa kutoka kwa wafu tukiwa na miili ya utukufu isiyo na dhambi iliyoundwa safari hii kudumu milele. Sasa tunawezaje kuwa na tumaini la kupata mwili wa aina hii, huu uzima wa milele pamoja na Bwana? Basi Paulo anatueleza hapa katika maelezo haya ya mwisho, namba 7, ndiyo hii hapa. Yesu ndiye mkataba wa amani unaothibitisha msamaha wetu. Anaandika hapa katika mstari wa 20 kwamba Yesu alileta amani kwa damu ya msalaba wake. Na mstari wa 22 atakuwasilisha mtakatifu na asiye na lawama na juu ya yote mbele zake. Ninapenda msemo huo. Yesu ndiye mkataba wetu, mkataba wetu wa amani. Mkataba huo wa amani umeandikwa kwa rangi nyekundu, damu nyekundu, mpendwa. Malipo yake kwa ajili ya dhambi zako na zangu kimsingi ndiyo wino katika mkataba huo wa amani tunaoweza kuwa nao na Mungu. Naam, orodha hii ya ajabu ya maelezo hutuongoza kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana na kumfuata Bwana hadi siku moja tutakapomwona na tutamwona uso kwa uso. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.